Yes, mwanafamilia wa Khamsa TV, karibu tena kwa mara nyingine, na tumai utakuwa umekutana na barua hii ambayo ni ya wito kuwasilisha utetezi wa maandishi juu ya tuhuma za makosa ya kinidhamu kwa kamati ya sheria na nidhamu na kuhudhuria kikao cha nidhamu. Hii ni barua ambayo iliandikwa na kamati ya sheria na nidhamu ya klabu ya Yanga kwenda kwa Feisal Salum Feitoto, ambayo imeendelea kusema kwamba tafadhali rejea kichwa cha barua hii. Kamati ya sheria na nidhamu ya Young Africans Sports Club imepokea malalamiko kutoka kwa uongozi wa klabu inayokutuhumu kwa makosa mbalimbali ya kinidhamu kama ilivyoainishwa kwenye hati ya mashtaka ambayo imeambatanishwa kwenye barua hii. Barua hiyo imeendelea kusema unaelekezwa kuwakilisha utetezi wako juu ya tuhuma zinazokukabili kama zilivyoainishwa kwenye hati ya mashtaka ndani ya siku 7 tangu tarehe ya barua hii na kutuma utetezi wako katika anwani ifuatayo: Young Africans Sports Club SLP 1522 Dar es Salaam, au email info@yangasportsclub.africa. Sawa. Barua hii imeandikwa kwenda kwa Feisal tarehe 16 Mei 2023. Barua hiyo imeendelea na kusema kwamba kamati pia inakuelekeza kuhudhuria kikao cha kamati ya sheria na nidhamu kitakachosikiliza mashtaka dhidi yako mnamo tarehe 24 Mei 2023 saa 4 asubuhi katika ofisi za klabu zilizopo Jangwani, ukumbi wa mikutano, ukiwa pamoja na mwakilishi wako, iwapo utapenda kuwa na mwakilishi, ili kukusikiliza wewe pamoja na mlalamikaji na kufanya maamuzi juu ya tuhuma zinazokukabili. Fahamu kwamba kushindwa kwako kuwasilisha utetezi wa maandishi dhidi ya tuhuma zinazokukabili ndani ya muda uliotajwa au kutofika kwenye kikao kutafanya kamati iendelee na kikao bila uwepo wako. Mwisho ikamaliza kwa kusema wako katika ujenzi wa taifa. Ikawekwa saini hapo ya Charles G. Tumaini ambaye ni katibu wa kamati ya sheria na nidhamu. Hii ni barua ambayo imevuja ikionyesha kwamba Young Africans wameamua kumshtaki katika kamati yake ya nidhamu mchezaji Feisal Salum Feitoto, ambaye tunakumbuka kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF ilitoa maamuzi kwamba Feisal ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Baadaye Feisal akaomba review, kamati hiyo ikasimamia maamuzi yake kwamba Feisal bado ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga, hivyo Feisal arudi kuutumikia mkataba wake. Bado Feisal akaandika barua kuomba mkataba wake uvunjwe katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Kamati hiyo ikatupilia mbali pia maombi hayo. Kwa hivyo Feisal hivi sasa yupo tu kama anasikilizia kitu hivi. Sasa hii leo nimeona hapa kwenye ukurasa wa Instagram wa Feisal Salum Feitoto, lakini hili limejiri baada ya muda mfupi tu kuona kile kilichoandikwa katika Twitter huko, ambapo kwenye mtandao wa Twitter nimeona mwanasheria Fatma Karume Shangazi ambaye tulimuona pia akisimama kwa upande wa utetezi wa Feisal Salum Feitoto. Sasa katika Twitter ameandika tu fundraiser by Ronald Masemba, afu akaweka doti akasema Lego Fund for Feisal Feitoto Salum. Hii inamaanisha alikuwa anahalalisha huu mpango wa huyu bwana Ronald Masamba kuchangisha fedha kwa ajili ya Feisal kwenda kufuatilia haki zake katika mahakama ya usuluhishi michezoni, yani CAS. Sasa Feisal katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja, na kwa dhati nimetumikia klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes. Ameendelea kusema utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa. Sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo CAS. Akaendelea kuandika, nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya na uoga juu ya maslahi, heshima na haki zao.
Naomba unichangie kadri utakavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipia gharama za kufungua jalada la kesi yangu kasi ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Feisal ameendelea na kusema, tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatuma Karume na wanasheria wengine watafanya kazi za bure. Unaweza kulipia kwa lipa namba ya 54 06 39 4 Feisal Salum hapo pichani, au kwa namba hii ya simu kwa Tigo Pesa 0679 128899. Feisal Salum Abdallah, naomba unichangie. Kaandika hivyo Feisal Salum Feitoto. Lakini nataka kufahamu kama Feisal alihudhuria kwenye kikao hiki cha kamati ya nidhamu ya klabu ya Yanga. Na kwenye laini hapa ninaye Yasmin Razak, alikuwa akisimama upande wa Feisal Salum Feitoto, upande wa utetezi wa Feisal Salum Feitoto, akiongozana na mwanasheria Fatuma Karume Shangazi. Yasmin Razak, ulikuwa ukimtetea Feisal katika kamati ile ya sheria na hadhi za wachezaji, na nipo na wewe kwenye line hapa. Hello, salamu alaikum.
Yes. Alaikum salam. Nani anaongea?
Unaongea na Msabaha hapa.
Wewe tena. Aha. Una mapya gani?
Mapya yakosekani, hasa kwenye hili la Feisal.
Nasemaje Msabaha?
Haya bwana, najua hujasave namba yangu. Okay.
Na kwa kweli sijaikariri wala sijaisave, sio uongo. Kwa hiyo hata sijui, maanake namba nyingi za watu.
Maki kila siku nikikupigia najitambulisha.
I'm sorry, sijaisave. Siwezi kusoma namba, kusave namba za waandishi wote. Impossible.
Ni kweli kabisa.
Mnapiga wengi.
Mmeandikiwa barua na Yanga ikimhitaji Feisal aende kamati ya nidhamu. Mlihudhuria kamati ile? Barua ile ilikuwa inasema tarehe 24 mkutano pia.
Sitaki kukukatisha, sipendi nikukatishe, lakini kwa sasa hivi uniulize kuhusu mechi ya Jumapili na wachezaji wangu wako Young Africa, Fiston Kalala Mayele, una Mzize. Sasa siwezi nikaanza kuingia kwenye tumefanya hivi, yani sitaki kabisa distraction outside mechi ya Jumapili. Kama unaya kuniuliza ambayo yanahusu mitandao, umeona barua, umemwona Feitoto, hapana. Wiki ijayo ikishapita fainali, tunaenda kutengeneza historia ndani ya nchi. Naomba tuhamasishe kuhusu we support Young Africans. Mimi ni mzalendo kabla ya vyote, Mtanzania. Kwa hayo yote kwangu sijibu lolote, sizungumzi lolote zaidi ya kama unataka tuongelee Young Africans kuelekea mechi ya Jumapili, haya sawa, lakini nje ya hapo nisamee, nitafute wiki ijayo.
Lakini kabla ya yote Yanga walikuwa wanacheza na nyinyi mnaendelea na kesi.
Hapo nyuma mashauri yalikuwa yanapangwa na TFF. Kwa hiyo shauri lilipokuwa linapangwa sio tulopanga sisi. Sasa hivi shauri halijapangwa na TFF. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kilichokuwa ndani au kilichosemwa. Kabla ya hapo, siku zote tarehe zinapangwa na TFF. Feisal anaitwa. Sasa unapoletewa wito lazima uende. Kungekuwa kuna wito leo umenipigia kuhusu wito ningekujibu. Lakini unanipigia kuniambia kuona barua sijui nini, mimi hivyo sivizungumzii.
Lakini barua nayo ni ya wito.
Nitafute wiki ijayo.
Lakini barua nayo ni ya wito tarehe 24.
Mimi naongea sasa. Sikiliza, kwenye level ya klabu mimi ulikuwa mnaniona wakati wa TFF, chombo chenye maamuzi kuhusu mpira, tuna wito tunaenda. Leo hautonitoa kwenye mada ya Young Africans kwenda kucheza fainali. Sizungumzi chochote zaidi ya kukwambia wachezaji wangu wako fiti. Fiston Kalala Mayele ana look forward kwenda kucheza hiyo mechi, natarajia atatufungia mabao. Hilo ndio sasa hivi naweza kulizungumzia. Nje ya hapo, Msabaha, siongei chochote, nitafute wiki ijayo baada ya mechi.
Haya, kwa heri Msabaha, usiku mwema.
Naam, huyo ni Yasmin Razak anasema hataki kabisa kuzungumzia swala la Feisal Salum Feitoto, na anasema kwamba yeye ameamua kuwa mzalendo. Sawa, mimi nimefikisha hiki ambacho nimekiona kikiendelea kwa sasa na nitaendelea kuletea tena vitu vinginevyo. Nite Khalid Msabaha, nikwambie tu chao. Baha, nikwambie.